Mambo vipi, mambo vipi, shwari shwari, mzuka mwingi, Gossip Cop Sudi Brown hapa, mbea wa kimataifa kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu, na hii hapa, hii ni straight kutokea Makorokocho Studio 1. Amkeni, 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 amkeni bwana. Huku na huku, kuna huku niko na Shemela. Shemela yetu wa nguvu, Millard Ayo anasema ni wa nguvu, kutokea kwa mwanadada Amber Rutty anaitwa Mzee Baba Side. Yes, mimi bwana, juhudi zangu zilikuwa ni kukutana na nyinyi ndugu zangu. Nyinyi mnafahamu kwamba namna gani nilivyo karibu na nyie, namna gani ambavyo naazimia mahusiano yenu yaendelee na yadumu nilipokuwa hivyo.
True that, true that bro.
Yes, nikasema nikutane na nyinyi, ni unajua zile maneno mawili matatu, labda huenda nikafanikiwa kuwakutanisha.
Kabisa kabisa.
Uko fresh?
I'm good.
Inawezekana inakuwaje uko good wakati mmeachana nyie?
Ni kweli ni situation ambazo huwa zinatokea kwenye maisha. Unajua wanawake, watu wengi huwa wanatumia huu msemo, sikuwaga najua maana yake ni nini, lakini nadhani sasa hivi kama anapata maana yake. Wanasemaga wanawake ni kama mashetani tu hivi, japo wametuzaa ni mama zetu.
Ha?
Wapo baadhi ambao huwa wanajitambua, lakini baadhi huwaga ni kama yeah.
Inabidi nikuangalie vizuri mzee baba.
Wapo wanawake baadhi huwa ni kama mashetani. Yeah, something like that.
Kwani imekuwaje leo Amber Rutty akakuwa kama shetani?
Mm, kama of course, of course, of course.
Yaani mkeo wa ndoa, kwa sababu hujatoa talaka.
Na nimetoa talaka moja kwenye simu.
Kama anakuona sasa hivi Amber Rutty, unamwambiaje?
Binafsi mimi naweza kumwambia tu kuwa maisha aliyoyachagua si maisha sahihi. Kama yeye aliamua kuchagua maisha haya, labda yanaweza yakamfikisha sehemu fulani kwenye maisha yake. Mimi nimwambie tu si maisha ambayo mwanamke anapaswa kuishi. Ukizingatia yeye ni alikuwa mke wa mtu au ni bado mke wa mtu, kwa sababu miezi 3 bado haijapita, mi bado mume wake. Kwa hiyo si maisha sahihi ambayo kama kuna watu ambao walijaribu kumdanganya na nini na nini na nini, ajaribu kufikiria kidogo alipotoka na nini, si kitu sahihi ambacho yeye anaamua kufanya kwa sasa.
Okay. Nimesikia mmevunja ndoa yenu, na ndoa ambayo hivi hata mwaka haijafika hivi. Si tumesherehekea juzi kati tu.
Ya mwezi wa 12 huu ndio ulikuwa unafikisha mwaka ndoa yetu. Lakini ndio hivyo, Mungu, tuseme Mungu hana makosa. Sisi wenyewe binadamu ndio tulikuwa tuna makosa kuleta usaliti. Mwanaume yule akawa msaliti
Mlikuwa mnaishi vizuri tu.
Before tumeishi vizuri bila hata wasiwasi. Lakini nikashangaa mbona mtu anaanza kubadilika ghafla. Sasa nikasema hebu ngoja nimfuatilie kimya kimya. Nikawa nafuatilia.
Alikuwa anabadilikaje kwanza kabla ya kuanza kumfuatilia?
Yaani muda mwingine anaweza akashika simu yake hivi ghafla umeingia anashtuka. Ah, unashtuka nini? Hapana, nilikuwa sina mawazo gani, sina wazo, si unajua mke wangu maisha. Maisha yale ya kushtua haya vipi? Maisha tu mke wangu nashtuka. Muda mwingine anaweza akachati labda ghafla tu nimetoka nilikuwa kitandani nimekaa kwenye kiti anashtuka. Yaani mweke unamuona kabisa ni kama ana wasiwasi. Huyu mtu mbona simuelewi? Nikasema sasa ngoja nimfuatilie kimya kimya.
Lakini alikuwa wewe haja zako anakutimizia kama kawaida kipindi hicho.
Ananitimizia lakini sio ipasavyo kama zamani.
Aha.
Kuna mapungufu makubwa tu. Yaani sio kama zamani ile unajua mtu unaweza kumwambia ah, mume wangu kuna kitu nimekiona nakitaka faster faster akakupa. Atakwambia nivumilie baada ya wiki moja na anakupa. Wakati mtu alikuwa anakupa baada ya siku hiyo naomba, pengine amekosa leo, siku ya pili tu anakupa hivyo vitu. Kumbe ana majukumu mengine huko na wanawake wengine.
Wanawake gani?
Ana mwanamke huko kapata huko, yuko nani huko Mombasa. Anamvuruga hata ndio hizo fuma message yake, nikakuta kwenye Insta yake anachati naye ndio hapo mahaba moto moto. Nikasema huyu mbona kivuruge? Naangalia huko yani unaona kabisa ishalala naye. Nika screenshot message nilizoziona mimi sikumwambia pale. Nikatulia, nikatoka, baadaye narudi nikachukua, nikasema huyu nimfanyeje? Nikaenda kuuliza ni kwa mashoga zangu, mimi nifanyeje? Nimekuta hivi na hivi, mimi nifanyeje? Mume wangu nimuingie wapi? Watu wakasema muulize, muulize. Akaa siku ile mara ananiambiaje? Muda huu tunakaa, mimi naondoka kidogo, mke wangu nina dharura, sio nimeitwa kuna issue ya kazi ya hela. Mimi nikamwambia nenda. Kaondoka, mimi nyuma nimemuuliza. Baadaye namuuliza naona amepotea, meza uko wapi sasa? Alifanya niko kabisa, sio natafuta hela, naona kama yuko ndani. Nikamwambia mbona kama masuala upo kama ndani huko? Ah, hapana mke wangu mimi sipo ndani, si unajua nimekaa tu sehemu sio makelele. Yaani anachoongea kieleweke. Nikamwambia ehe.
Najua umeenda kwa mwanamke. Kwa mwanamke gani? Anaanza kushtuka. Nikamtumia message zile zote ambazo nilizozifuma kwenye simu yake. Nikamtumia. Akaona, mke wangu subiri subiri. Mimi sikuwa na jinsi pale. Kumbe nimeshaandaa gari langu, pakiza vitu, nikasepa.
Kama anakusikia sasa hivi Shemela, unamwambiaje?
Mimi ninachomwambia, nafunguka na kuambia wewe David, wewe Saidi Mtopali, Mtopali.
Yes.
Mimi ndo Amberruty, mtoto wa mjini, madamu oo. Ulinichukulia poa, kunioa sio ndo ujinga. Kuniweka ndani sio ndo ujinga. Mimi mwenyewe na akili zangu. Sio ulivyokuwa unanichunga chunga mimi, unanisindikiza hadi chooni, simu yangu ikiita pepe na unataka usikilize, mimi niko nakuachia, afu wewe unakuja kuniletea umalaya wako. Leo hii kisa nimechukua vitu tu KST tu, unachukua labi unatembea na labi, hiyo labi uliyotembea ndani yako. Ushanifahamu? Hiyo labi ni yako. Mimi uniweze. Kama upo tayari kunilipa ngozi yangu ya nyeti uliyotumia, na mimi ndakulipa EST yako tena, ndakuachia hapa ulipa ngozi yangu A to Z uliyotumia. Ukiweza kuilipa ngozi ya nyeti yangu, na mimi nitakupa hiyo EST yako.